Ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Josasa Farms, leo nataka nikupe habari njema sana, habari ya upatikanaji wa kuku aina ya kuchi, kwamba kuku aina ya kuchi wanaendelea kupatikana na sasa hivi tunaendelea kuongeza breed tofauti tofauti zinazofaa sana kwa kuboresha shamba lako, kwa wale wapenzi wa ndege wa mapambo tunaita pet avians, wale kuku wa mapambo au ndege wa mapambo, yes, wanapatikana hapa Josasa Farms. Lakini leo nina huyu kuchi, Ukisema kuchi aina ya mdomo kasuku pure, ndio yupo hivi kama unamuona, unavyoona huo mdomo, unaona huo mdomo, unaona huo mdomo, ndugu mtazamaji, angalia jinsi ilivyo mdomo wake huu. Nikisema mdomo kasuku, ncha kali kabisa hii hapa, hii ndio mdomo kasuku. Lakini utamwangalia huyu ni jogoo jinsi anakuwa na hichi kidevu chake fulani hivi kimeshuka hapa chini. Yes, na huyu bado ni mdogo kabisa, bado anaendelea kukua hapa. Kuchi wanapatikana kwa gharama nafuu sana, tuna wakubwa, tuna wadogo. Unapohitaji kuku aina ya kuchi, tafadhali wateja wetu, hakikisha unapopiga simu unahitaji kuchi. Watu wengi mnapiga simu mnauliza, tunawaambia gharama, unaona bei kubwa. Hawa kuchi ni tofauti kabisa na kuku wengine, na ndio maana wana bei za tofauti. Lakini kama unataka kufanya kufuga kuku kibiashara, na kushauri utafuga broiler, kuna saso, yes. Lakini kama unataka biashara ya haraka haraka alafu wafuge kuchi, unakuwa unajidanganya ndugu mtazamaji. Kuchi biashara yake ni ya taratibu isiyokuwa na pressure, ndio utaweza kuona mafanikio. Aina nyingine ya kuku wanaopatikana hapa shambani kwetu Josasa Farms, kwenye hii grupu ya kuku wa mapambo, tunao huyo hapa kuku anaitwa Brahma. Sawa? Brahma ni kuku wazuri kwa wale watu wanaopenda kuku wa mapambo, na muonekano wake unakuwa kama unavyomuona, manyoya yake yanakuwa yamesimama kama unavyomuona huyo hapa, ana manyoya ambayo yamesimama namna hii, unaweza ukahisi ni ugonjwa, lakini sio ugonjwa, ndio nature yake. Pia anakuwa na manyoya mpaka miguuni namna hii. Huyu ndio Brahma. Yes, huyu ni kuku aina ya Brahma. Hawa pia wanapatikana hapa Josasa Farms kwa gharama nafuu sana. Cha kufanya, piga simu alafu tuambie unataka wa kuku wa umri gani. Je, unataka vifaranga wake? Unataka mkubwa kama huyu? Tete, wapo pia matetea wake na wapo, na huyu ni jogoo, wapo pia matetea wake wanapatikana kwa bei nafuu sana hapa hapa Josasa Farms. Surprise nyingine hii hapa, wafugaji wangu na wafuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Josasa Farms. Kuku aina ya silki hawa hapa ni kuku wazuri, jamii ya mapambo. Yes, unataka kufuga kuwa na kuku wa aina mbalimbali. Hawa ni silki kama unavyowaona, wanakuwa wana manyoya malaini. Unaweza kuhisi manyoya ya sungura haya, lakini haya ni manyoya ya kuku. Hawa ni kuku, aka ni kajogoo aka, lakini kapo pia katetea kake aka hapa kama unaweza kaona. Yes. Kuku hawa wote wanapatikana hapa shambani kwetu kwa gharama nafuu sana, na popote ulipo unatumiwa mzigo kwa uaminifu mkubwa mkubwa sana. Wale wa mikoani, piga simu hizo hapo, tutakupa maelekezo ya msingi. Na popote unapokuwa, bwana, nataka kuku sema unataka kuku aina gani? Unataka silk, unataka polish, unataka Brahma, unataka kuchi, wote wanapatikana kwa gharama nafuu. Vifaranga lakini pia wakubwa wanapatikana kwa bei poa. Karibuni sana Josasa Farms, tunasema pesa ipo shambani.